Ingawa leo ni siku ya furaha sana kwenu, hapana shaka furaha haifuti wasiwasi na hofu ya mawakili wengi na wanasheria kwa ujumla kuhusu ajira ya mawakili katika ushindani wa karne hii ya 21. Katika hotuba yangu ya kuwakubali mawakili tarehe 10 Julai mwaka huu, nilirudia kuzungumzia changamoto ya ukosefu wa ajira inayowakabili mawakili wapya. Nilisema kuwa siku hizi ni jambo la kawaida kabisa kwa wanasheria wanaomaliza mafunzo ya sheria kwa vitendo na kukubaliwa kuwa mawakili kukosa kabisa nafasi za ajira katika taasisi za umma ambazo zilikuwa zamani zinaajiri asilimia kubwa ya wahitimu wa shahada ya sheria. Kwa mujibu wa ripoti ya Jukwaa la Uchumi Duniani au World Economic Forum la Januari 2016, ilisema kuwa utaalam na ujuzi mbalimbali uliopo duniani pamoja na ujuzi wa sheria ambao tunausomea, wamesema kwamba unachukuliwa kuwa utatoweka hivi karibuni. Kwa hiyo elimu ambayo mmepata ni elimu ambayo inatakiwa kuendelezwa ili iweze kupambana na mazingira mapya ya ushindani katika karne ya 21. Sio mawakili wa Tanzania peke yao ambao wanakumbana na upungufu mkubwa wa ajira kwa mawakili. Tarehe 7 Disemba mwaka 2018, mwandishi mmoja wa India aitwaye Rajiv Dubey alidiriki kuuliza swali, je, wanasheria hawahitajiki tena? Are lawyers obsolete? Alishangaa inakuwaje nchi ya India ni asilimia 10 tu kati ya maelfu na malaki ya wanasheria ambao wanahitimu kila mwaka ndio wanapata kipato angalau kidogo cha kuweza kujikimu. Anajiuliza, je, taaluma hii ni relevant katika karne ya 21? Ameshangaa kuona dunia ilivyobadilika kutoka wakati ambao wakili anayepata muhuri wake kama siku ya leo alihitaji meza tu na kiti chini ya mti na kuweza kupata wateja, na baada ya muda angeweza kupata mtaji wa kuweza kufungua ofisi. Hali hiyo haipo tena, au dunia hiyo haipo tena. Jarida la New York Times la tarehe 19 mwezi wa 6 2016 lilibeba kichwa cha habari chenye swali la kufikirisha kidogo kuhusu gharama ya kusoma na kupata elimu ya sheria, na baada ya kupata elimu ya sheria unakuwa huna ajira. Je, huo ni uwekezaji mzuri? Alisema kwamba an expensive law degree and no place to use it. Hizi ni changamoto tunaziona hapa Tanzania kwa mawakili na vile vile kwa wanasheria. Changamoto nyingine ambayo mawakili mtapata hapa Tanzania na duniani pia ni kazi yenu ya mawakili siku hizi inafanywa pia na wenye taaluma nyingine, kwa sababu wamesoma sheria na sheria zinapatikana katika mitandao kwa urahisi zaidi. Mawakili siku hizi wanapata ushindani mkubwa kutoka kwa wahandisi, wachumi, wahasibu, madalali wa nyumba, ardhi, mashamba, washauri wa mambo ya fedha ambao mitaala yao imejumuisha pia mafunzo ya sheria. Kwa hiyo machangamoto ndogo ndogo za kisheria ambazo zilikuwa zinatoa ajira wanazishughulikia wao wenyewe, hawatafuti mawakili tena. Hapa Tanzania, wizara na mashirika ya umma, kwa mfano Benki Kuu, Mamlaka ya Kodi, ambayo yalikuwa yakipata huduma za kisheria kutoka kwa makampuni ya mawakili, siku hizi wameajiri wanasheria wao na hawachukui tena huduma kutoka kwa wanasheria. Nimekuwa nikiwaasa mawakili kuwa leo hii dunia na Tanzania inayowazunguka inaendelea kubadilika sana, na tusipobadili mitazamo yetu, taaluma ya mawakili itapotea na kumezwa na mabadiliko.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu.
Huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.